السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Baada ya kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala, sala na salam zimwendee kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlize na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakaojikubalisha kufatana na mwenendo wake hadi hiyo siku ya mwisho. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala tujalie tu miongoni mwa hawa, Allahumma amin. Waheshimiwa tukufu Waislamu, tutaomba udhuru kidogo ya kutambana lugha ya Buyenzi, lugha ya Kiswahili, maana Kirundi hakipandi, samahanini kwa hilo, ila insha Allahu fihi khair. Ibadallah, matlabu almu'min huwa al-akhirah, nafasi ambayo muaminifu anaitafuta siku zote, nafasi ambayo muaminifu mshale wake unanenga ni akhira. Hadithi alipokea Imamu Tirmidhi akaisahihisha Sheikh al-Albani rahimahullah. Alipokea Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Huyu ni sahaba ambaye aliishi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam miaka zaidi ya 10. Anatupokelea hii hadithi, anatuambia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema katika maneno yake, man kanat al-akhiratu hammahu ja'ala Allahu ghinahu fi qalbihi wa jama'a lahu shamlahu wa atathu ad-dunya wa hiya raghimah wa man kanat ad-dunya hammahu ja'ala Allahu faqrahu bayna 'aynayhi wa farraqa 'alayhi shamlahu wa lam ya'tihi min ad-dunya illa ma qaddara lahu. Allahu akbar. Waja wa Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kuwa mwaminifu yoyote yule ambaye atakuwa na jihitamu na akhira, matendo yake yote yakawa ni kwa ajili ya kuitafuta akhira, Allah subhanahu wa ta'ala atampatia zawadi ya kumjalia kuwa na utajiri wa ndani ya nafsi, wa ndani ya roho. Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni zawadi ambayo anayimpatia yule ambaye atakayejihitamu na akhira. Bimaana utajiri wa nafsi, hata mtu akiwa na kadogo anatosheka. Wangapi ambao tunawaona wanahesabilika ya kuwa ni matajiri wa dunia nzima, wanahesabilika katika matajiri watatu wa mwanzo katika dunia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliondoa ile kutosheka, akaondoa utajiri wa nafsi, akamjalia akawa na utajiri wa mikono, akakosa utajiri wa nafsi, mpaka akawa halali waja wa Allah. Wallahi wapo, ye kazi yake ni kutafuta tu riziki. Ukitizama kwenye mfuko ana madolari mengi, ukitizama nyumbani usiseme, ukienda kwenye benki ndo kabisa ni tajiri, lakini moyo hana chochote kile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia uhakika wa utajiri ni ule utajiri ambao uko ndani ya nafsi. Ndio maana utashangaa kuona mtu wa maisha ya chini sana, mtu wa maisha ya chini sana anapata robo yake ya unga, anakula pamoja na mke wake, anatosheka. Lakini kuna wengine ambao meza yake ya kula utasema ni kartie nzima nataka kuja kula, lakini wallahi ndani ya nafsi hamna chochote kile, bado anahitajia apate zaidi na zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia kuwa yule ambaye atakayekuwa na utajiri, ambaye atakayekuwa anajihitamu sana na akhira, Allah subhanahu wa ta'ala anampatia utajiri wa ndani ya nafsi. Na ndio maana utashangaa mwaminifu hana pesa nyingi sana, hana utajiri wa hali ya juu, maisha yake ni ya kati kwa kati, lakini ana ule utajiri, ana riski yake ya siku moja tu. Hiyo riski yake ni ya siku moja tu.
Lakini anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ni zawadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anampatiaga yule ambaye aliyejihitamu na akhira. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atachukua mambo yake yote ayamkusanyie, programu ziwe nyingi zaje. Allah subhanahu wa ta'ala anachukua anazikusanya zote, anaziona kuwa ni programu moja. Na dunia, wa atatuhu dunya wa hiya raghima, kisha dunia itamjia aliyakuwa ni dhalili. Dunia inamjia aliyakuwa ni dhalili. Anaikaa nyumbani kwake karibuni muda kidogo, anasikia hodi, hajui ni nani ambaye anayekuja. Mtu anaingia tu anamwongelesha pale kidogo, anamwachia chochote. Na haya tumeyaona waja wa Allah, tukayashuhudia kwa macho yetu. Anagonga tu huyo wakati, hata mbabula alikuwa hajui itawashwa lini, ila ghafla tu panaingia mmoja katika Uislamu na anampatia. Wallahi, dunia itakujia waja wa Allah. Imma yule ambaye atakayejihitamu na hii dunia hii hapa, hii dunia ambayo tumo ndanimo, akajihitamu nayo akasahau akhera, Allah subhanahu wa ta'ala atachukua ufakiri au mtilie mbele ya macho yake, aone kila utajiri ambao utakaopata yeye ni ufakiri tu. Ndio utashangaa mtu ni bilionea, lakini anaona kama vile iko sawa na wewe, anaona iko sawa na wewe ambaye hauna riziki isipokuwa ya hiyo siku. Na Allah subhanahu wa ta'ala atafarikisha, atachukua mambo yake, moja aliweke huku, mbili atie kule, tatu atie kule. Na ndio maana utashangaa mtu kakitu kadogo anahitajika asafiri ndege hata tatu ili afike hiyo fasi. Kakitu kadogo tu ambako anaweza kakafanya kwa kupitia hata njia ya simu, ila Allah subhanahu wa ta'ala anafarikisha, anaachanisha mambo yake. Leo yuko huku, kesho yuko kule, baada ya kesho yuko kule, nyumbani kwake hawamjuaji. Walam yatihi min ad-dunya illa ma qaddara lahu, na dunia haitomjia, hakuna chochote ambacho kitakachomjia kutoka katika hii dunia isipokuwa kile ambacho alichokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani anatoka hapa na safiri masafa marefu, ila atambue kuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alimwandalia ndicho ambacho atakachokipata, hamna ambacho kitakachozidi waja wa Allah. Katika Imam al-Baihaqi rahimahullah anapokea maneno ya Hasan al-Basri kutoka katika kitabu cha Az-Zuhd. Hasan al-Basri rahimahullah huyu ni mmoja katika waja wema ambao waliotutangulia. Alikuwa akiwaambia sana vijana, ya maashara shabab, alaikum bil akhirah, ni jukumu lenu kutafuta akhira, fatlubuha, itafuteni akhira. Hapa dunia sio kwenu, dunia ni njia ya kupita, ila kwetu ni akhira, waja wa Allah. Ukiharibu hapa njiani, kesho kwako akhira patakuwa ni pabaya, na ukitengeneza hapa, kesho akhira ambapo ni kwako kwa milele patakuwa ni pazuri. Akamwambia vijana, tafuteni sana akhira, kwa sababu kathiran raaina man talaba al-akhira faadrakaha ma'a ad-dunya, kwa sababu mara nyingi sana tuliona watu ambao waliotafuta akhira kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, waliipata hiyo akhira, Allah subhanahu wa ta'ala akawaongeza na zawadi ya pili, akawapatia na dunia, akawapatia na dunia, akawapatia kutosheka hapa duniani. Lakini kamwe ma raaina ahadan talaba ad-dunya faadraka al-akhira ma'a ad-dunya, lakini hatujapata kuona yoyote yule ambaye aliyeitafuta dunia akajitamu na dunia akamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hata sasa hivi unaweza ukashangaa mtu mpaka hivi kwa kazi yake ameshindwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hii sala ya alasiri, mmoja mwingine asali adhuhuri, asali al-asri, kwa ajili ya kutafuta dunia. Hao watu hatujapata kuwaona wanadiriki dunia na akhera pia wanadiriki. Huyo mtu hata apate pesa zaje, wallahi utashangaa ana itminan fi qalbihi, ana utulivu katika nafsi yake, na atapata yale ambayo aliyokadiriwa na Allah subhanahu Wa ta'ala. Namalizia na hadithi moja katika Sahihu al-Bukhari, hadithi ya Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu. Hawa ni katika mmoja ambaye aliyekuwa akitembea duniani katika mgongo wa ardhi hali ya kuwa ni mtu wa peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimbashiria pepo, bado angali wapi? Duniani. Siku moja Saad ibn Abi Waqqas anakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni tajiri, anataka atoe mali zake katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Akataka atoe pesa nyingi, mali zake nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapana, hizo ni nyingi. Akataka akapunguza kidogo, Mtume akamwambia hizo ni nyingi. Mwishoni wa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia innaka intadhar warathataka alatan, innaka intadhar warathataka aghniya khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nas. Akamwambia hakika wewe kuacha familia yako ni matajiri, familia yako ni matajiri, ni bora kuliko kuwaacha ni maskini wanawanyoshea watu mikono. Na ndio maana hii sio tabia ya Muislamu wallahi. Waislamu yani mpaka yani madhara ambayo tuko nayo, Muislamu ana nguvu za kutumika ila anaenda kufanya nini? Kuomba. Yani mambo ambayo tunayaona, anatoka hapa anakwenda kwenye kijiji hawamjui, anakwenda kufanya nini? Kuomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia wewe kuacha watoto zako na mke wako na familia yako kwa ujumla ni matajiri, ni bora kuliko kuwaacha ni maskini huku wako na wanawanyoshea watu mikono. Kumbe waja wa Allah, Uislamu haukatai utajiri, Uislamu haukatai kutafuta dunia. Ni lazima na wewe utafute pia dunia, lakini tafuta dunia, usichupi mipaka, usivuki mipaka. Kuwa na kadiri na uwezo ambao Allah subhanahu wa ta'ala alikujalia, na ukumbuke neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alikuneemesha, ili uweze kumpatia Allah haki yake, pia na wewe uchukue haki yako katika kuitafuta dunia. Lakini siwi ndio hamu yako na matatizo yako yote na ufahamu wako, elimu yako yote unaipeleka wapi? Duniani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala asimjalii mambo yake yote, mipango yake yote, kitu chake chote kikawa ni kutafuta nini? Dunia. Tafuta kidogo umpatie Allah subhanahu wa ta'ala haki yake. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina wa sallam.